Ushindani mkali uliodumu takriban miezi miwili, hatimaye ushindi wa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejulikana. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemnadi Dr. John Pombe Magufuli wa CCM kuwa ndiye aliyeibuka na ushindi akipata kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46. Matokeo hayo yaliyosubiriwa kwa hamu yametangazwa leo jioni na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
Kuwa Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2015 kwamba: 1. Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ushindi huo wa Magufuli umekuja siku nzuri kwake kutokana na kuendana na siku yake ya kuzaliwa. Rais huyo mteule leo ametimiza umri wa miaka 56. Naam, sasa basi twende kwa Baruan Muhuza tuangalie pale jinsi teknolojia yetu, tupate uchambuzi wa kiteknolojia namna ushindi huu ulivyokwenda kwa Magufuli pamoja na vyama vingine. Baruan.
Asante Charles. Na hali ilivyo baada ya muda wa takriban miezi miwili kama ulivyoeleza pale mwanzoni kwamba matokeo yametangazwa na washindi wamepatikana, na hali nzima ya uchaguzi huu imekuwa kama namna hii, ambapo John Pombe Magufuli daktari huyu amezoa ushindi huo. Hizi ni asilimia 58.46 ambazo ndio ushindi alioupata kama ulivyotangazwa hapo, na ni mgombea ambaye ameweza kuchuana kwa karibu sana na mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo chama chake hiki kinaundwa kwa pamoja na vyama vingine kwa maana ya kuunda umoja wao wa Ukawa ambao unaingia hapa. Kuna chama cha NLD, kuna NCCR Mageuzi pamoja na CUF ama niite CUF, ambao kwa pamoja wamepata zaidi ya asilimia 39.97 ambayo ni kwenye asilimia 40 kwa ujumla wake ilivyokwenda kufika. Na nafasi ya tatu ikichukuliwa na mama huyu Anna Mghwira ambaye amesimamishwa na chama cha ACT, wamepata 0.65. Vyama vingine vimepata asilimia 0.92, na huku kwenye wengine hawa maana yake ni kwamba humu ndani ndio kuna TLP na kuna pia kuna UDP, DP na vyama ambavyo havipo katika muungano huu pamoja na ACT wote kwa jumla yao. Lakini tukijaribu kuangalia nguvu ya mtu mmoja baada ya mwingine katika hao wagombea ambao ni hawa, jinsi ambavyo walivyoenda katika uchaguzi wenyewe ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye rais mteule sasa baada ya matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa NEC, ndio jinsi ambavyo aliweza kupata. Ameshinda kwa wigo wa asilimia 18 ambayo ndio alizomwacha mgombea wa Ukawa Edward Lowassa. Asilimia 18 ndio tofauti ya alama ambazo wamepata, ama niseme jumla ya kura milioni zile milioni 8 na hizo milioni 6 ambazo alipata Edward Lowassa, ambaye yeye alipata tu asilimia zake hizo 40 za ushindi katika mgawanyo mzima wa kura zote zaidi ya milioni 15 zilizopigwa katika uchaguzi huu. Lakini Anna Mghwira ambaye ameshika nafasi ya tatu, mama huyu yeye amepata tu asilimia 0.65. Ni mwanasiasa mchanga sana katika anga la siasa za nchini Tanzania, lakini ndio hivyo tena amejikongoja na kupata alama hizi. Pamoja na yote haya bado wameshindwa kupata zile asilimia 5 ambazo kwa ujumla wake zinatakiwa angalau chama kinaweza kupata nguvu ya kuanzia na kujikuta wanapata hata ruzuku pengine ya serikali. Lakini hawa ndio wale watatu ambao wamejikongoja na kufanya hivi. Pamoja naye kuna washindani ambao wamekuwa ni washindani wa kawaida, wanaanza kuwa wa kawaida katika kinyang'anyiro cha urais hapa Tanzania.
Hashim Rungu Spunda sasa hivi amesimama kwa chama cha Chauma. Awali alikuwa mgombea wa NCCR Mageuzi katika uchaguzi wa mwaka 2010. Ameambulia 0.32 jumla ya kura zote zilizopigwa na wananchi wa Tanzania. Lakini ndio hivyo, pamoja naye mgombea mwingine ambaye pia amekuwa ni mara yake ya pili kuingia katika kinyang'anyiro hiki ni Fahmi Dovutwa, yeye akiwa na chama chake cha UPDP. Mwaka 2010 alisimama pia, lakini mwaka huu amesimama na amepata 0.05. Utaona huu ndio mchanganuo wa wagombea ambao walikuwa wanane tu katika wakati huu, japokuwa angalau kuna sura mpya kabisa katika kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maximilian Lyimo, yeye huyu alisimamishwa na chama cha TLP na akapata 0.05, wakati ambapo Janken Kasambala yeye alipata asilimia chache pia zaidi baada ya kujizolea 0.06 katika akisimamishwa chama cha NRA ambacho kwa hakika kilikuwa ni chama kikongwe miongoni mwa vyama vya siasa hapa nchini wakati wa kuingia kwenye vyama vingi. Halafu kulikuwa na mgombea huyu ambaye ni sura mpya kabisa katika anga la siasa za Tanzania, Chief Lutasola Yemba. Yeye huyu amesimamishwa na chama cha ADC ambacho kwa kiwango kikubwa kuzaliwa kwake kunatokana na kujimega baadhi ya viongozi waliokuwa katika chama cha CUF mwanzoni mwa mwaka 2012. Amejikongoja sana, amepata 0.43 na kwa hakika hii pengine inaweza kuwa ni mwanzo mzuri kwake. Na Charles na Ivona, huu ndio mchanganuo ambao mwisho wa yote John Magufuli amenyanyuka na kuwa mshindi wa kiti cha urais wa Tanzania, ambapo chama chake cha Chama cha Mapinduzi kimeibuka na ushindi huu ambao ukiangalia uzani wa toka miaka yote Chama cha Mapinduzi kimeshuka kutoka mwaka 2010, 2005 ambapo Rais Jakaya Kikwete aliingia alipata asilimia zaidi ya 80, mwaka 2010 akashuka akapata asilimia 60. Sasa hivi ameingia John Pombe Magufuli amepata asilimia 58, ameshuka tena chini kidogo. Kwa hivyo hayo ndio pengine ni uimara wa vyama vya upinzani ama ni kuporomoka kwa kiwango cha Chama cha Mapinduzi. Ni hayo tu.